Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kwa hiyo unaona baadaye Musa anamtokea, kusoma kwenye Kutoka 3, anamtokea kwenye kichaka, anajitambulisha kwake kama ambavyo amejitambulisha kwa Yakobo. Anasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ninakutuma uende Misri ukawaokoe ndugu zako. Na tunaona japo kulikuwa na kazi ngumu ya kuwaokoa ndugu zake kutoka utumwani Misri, lakini Musa na Haruni walifanikiwa kuwatoa watu wa Mungu katika nchi ya Misri. Na hata katika safari yao kulikuwa na majaribu mengi, lakini bado Mungu alimsaidia Musa na Haruni kuwaongoza hata kuweza kufika katika nchi ya Kanaani, japokuwa Musa sasa aliishia njiani, lakini kile kijiti akawakabidhi wengine wakakiendeleza. Lakini hakuna kilichozuia mawazo na njia za Mungu, na mawazo na njia za Mungu zikaweza kutimia. Haleluya. Hapo nataka tu ninapokutajia hawa watu, nataka tu uone ya kwamba hakuna kuinuliwa, hakuna mtu aliyeinuliwa katika Biblia bila kupitia njia za Mungu na mawazo ya Mungu. Ijapokuwa wakati mwingine hizo njia na mawazo ya Mungu yanaumiza, yanaumiza, ni mambo magumu. Na ndio maana hawa ninaowataja, ninaotoa mifano yake, wamewekwa kwenye orodha ya mashujaa wa imani. Kuwa shujaa wa imani ina maana umeshinda majaribu yote, viunzi vyote ulivyowekewa uvuke, umevivuka, umevipita. Vipandio vyote vya ile ngazi ambayo Yakobo alionyeshwa iliyoanzia hapa chini mpaka mbinguni, umevipanda. Na ndivyo ambavyo viliwasaidia hawa mashujaa wa imani kufikia malengo yao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unapomwangalia Yusufu, aliweza kuwa waziri mkuu katika nchi ya ugeni Misri, ambako hakuna mtu alikuwa anamfahamu. Watu wengine wanajivunia kufahamika na watu, watu wengine wanawategemea watu. Neno la Mungu linasema ni heri kumtumaini Mungu kuliko kuwatumainia wakuu. Amelaaniwa yule mtu anayemtegemea mwanadamu, amemfanya yeye kuwa kinga yake, na moyoni amemwacha Mungu, amemwasi Mungu. Yusufu alikuwa katika nchi ya Misri, yeye hakuwa na mtu yoyote anayemfahamu, na ndio maana hata mke wa Potifa alipokuwa anamshauri azini naye, kwa sababu maandiko anasema yule mke wa Potifa alikuwa anambembeleza kila siku azini naye, anamwambia wewe, unajua Yusufu alikuwa anamshuhudia kwamba mimi siwezi kumkosea Mungu wangu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi ninamjua, siwezi kumtenda Mungu dhambi. Inawezekana yule mke wa Potifa angemwambia hapa hakuna mtu ambaye Ana imani kama wewe. Wewe huku hapa uko peke yako tu, eh? Hakuna hata atakaye kushtaki kwa huyo Mungu unayemsema. Na ndio maana unaona maandiko yanasema kwamba mke wa Potifa akatengeneza mazingira mazuri ya kumnasa Yusufu. Na mazingira mabaya ya kutenda dhambi huwa yanaungwa mkono na shetani. Maandiko yanasema siku hiyo sijui ilitokeaje, kukawa tu kwenye hiyo nyumba ya Potifa, japo kuna wafanyakazi wengi, wote wameondoka, hawapo. Aliyepo ni Yusufu na mke wa Potifa. Mke wa Potifa anamwambia hakuna anayekuona, lala nami. Lakini Yusufu anasema, ni utendeje uovu mkuu namna hii nimkosee Mungu? Na mimi nina ndoto ambayo ninamwamini Mungu siku moja itatimia. Na nikifanya hili ambalo mke wa Potifa ananitaka nifanye, nitakuwa nimeua ndoto yangu. Na watu wameua ndoto zao ambazo Mungu aliwapatia kwa sababu ya dhambi. Kuna watu ambao wana karama na vipawa, wamebaki tu na karama na vipawa kama ilivyo kwa shetani. Ndoto zao zimeshakufa. Wanabaki tu kujisifia na hizo karama na hivyo vipawa. Kwa sababu kitu cha kuelewa ni kwamba Mungu anapotoa kitu chake, maandiko yanasema Mungu ni mtakatifu na Mungu ni mkamilifu. Anawanyeshea mvua wabaya na wema. Na wakati mwingine watu huwa wanakosea sana wanapowaambia watu wanaokuja kwenye maombezi ya kwamba ukirudia umeponywa, ukirudia dhambi hii utarudishiwa nayo mapepo yako. Mapepo hayo yatakurudia. Kuna ukweli upande mmoja, kwa sababu hayo maelekezo kama hayatokani na vitisho, kama ni ya kumwambia mtu kwenye ile nafasi ambayo pepo ametoka aweke nafasi ya neno la Mungu ili awe salama, hapo ni sawa. Lakini kama hayo maneno ni ya kumtisha ili awe mshirika kwenye dhehebu lenu au kwenye imani yenu, hayo maneno hayawezi kutimia. Kuna watu ambao wameombewa na wakasema, si tulikuja tu kuombewa hapa, hatukuja kuamini, na ni wazima mpaka kesho, wala yale mapepo hayajawarudia, kwa sababu Mungu sio sawa na wanadamu. Mwanadamu ndio anaweza akafanya hivyo, kwa sababu hujatii masharti haya, basi na mimi nafanya hivyo. Lakini Mungu wakati mwingine huwa anaonyesha upendo wake, kama maandiko yanavyosema ya kwamba yeye huwanyeshea mvua wabaya na wema. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunaona Yusufu aliweza kushinda majaribu yote na kuhakikisha ya kwamba Mungu yuko pamoja naye. Na Mungu, maandiko yanasema Mungu akawa na Yusufu kila eneo, katika kila jaribu ambalo liliruhusiwa, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Hata kule gerezani amepelekwa kwenye jela ambalo ni la wahaini, wahalifu ambao wanapata mateso makali, ambao wamefungwa pingu miguuni muda wote, miaka 12. Maandiko yanasema lakini Mungu akawa pamoja na Yusufu.
Na mawazo ya Mungu na njia za Mungu kwa sababu ni sahihi. Wakati wa Mungu ulipofika, akatolewa kule gerezani na akapandishwa moja kwa moja kuwa waziri mkuu. Lakini tunaona ya kwamba alipita katika njia na mawazo ya Mungu na kushinda majaribu yote. Na baada ya kuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri, pia kusudi la Mungu au lengo la Mungu la kumpeleka kule, kila jaribu ambalo Mungu analiruhusu huwa lina sababu. Mungu alimpeleka Yusufu na njia alizotumia haikuwa kumtesa Yusufu, bali lengo lake ilikuwa ni kuokoa taifa la Israeli zima lisiweze kuangamia. Ndilo lilokuwa kusudi, kwa sababu Mungu alishaona ya kwamba kutatokea njaa, kwa sababu Mungu anajua jambo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mawazo yake yanajua na ana njia za kukabiliana na hilo tatizo. Na Mungu alipoona vile, ndio akamwotesha ndoto Farao kuonyesha kile kilichotokea, kwamba kutakuwa na miaka 7 ya shibe na miaka ya 7 mingine ambayo kutakuwa na njaa kali ambayo haijawahi kutokea duniani. Kwa hiyo wakati Yusufu anamtafsiria ndoto Farao, anamweleza maana ile ndoto, lakini anamwambia na cha kufanya. Na Farao katika hekima yake anasema, tupate wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake? Lakini anapotazama anasema, hapa hakuna mwingine isipokuwa wewe uliyeweza kutoa tafsiri ya hii ndoto. Hii kazi inakuhusu. Maandiko anasema mfalme akajivua madaraka akamkabidhi Yusufu, akasema, wewe ndio utakayekuwa chini yangu, lakini utendaji wote ni wewe, fanya vile ambavyo Mungu atakuelekeza. Na tayari Yusufu akaanza kufanya na akaweza kuliokoa taifa lake. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tunapomwangalia Daudi pia tunaona Daudi alipokuwa mdogo, kazi yake ilikuwa ni kuchunga tu mifugo ya baba yake. Lakini Mungu alimuona akampaka mafuta ili aweze kuwa mfalme badala ya Sauli. Kwa hiyo tunaona na yeye Daudi pia alipitia majaribu mengi hapa baada ya kupakwa mafuta, lakini kabla ya kuwa mfalme alipitia majaribu mengi sana makali ambayo yalikuwa ni mawazo ya Mungu na njia za Mungu. Kabla ya kuwa mfalme, kuwindwa na Sauli, lakini tunaona mwisho wa yote neno la Mungu lilitimia, akaweza kuwa mfalme. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hawa nimewataja karibu wote ni wanaume, lakini Biblia pia inawataja wanawake. Haleluya. Biblia haijawasahau wanawake, kwa sababu Biblia pia ndiyo inayowataja wanawake kwamba ni jeshi kubwa. Biblia haiwataji wanaume kwamba ni jeshi kubwa, inawataja wanawake kwamba ni jeshi kubwa. Na hiyo ina maana ya kwamba kuwa mwanamke hakukuzuii kuwa shujaa wa imani.
Kwa sababu kuna mashujaa wa imani ambao ni wanawake, wako wengi tu, lakini mmoja wao ni Ruthu. Huyu Ruthu alikuwa ni mwanamke wa Kimoabu. Yaani wa Moabi hawakutokana na taifa la nini? La Israeli au la Ibrahimu. Yaani watu ambao walikuwa wamebarikiwa, yaani ule uzao wa Ibrahimu. Na kuna yale makabila ambayo ndio yaliwasumbua Waebrania wakati wanasafiri kuelekea Kanaani, na Wamoabi walikuwepo. Kuna Wagirgashi, sijui kuna Wayebusi, Kuna makabila 7 ambayo ilibidi Israeli wapigane nao wawashinde ili waweze kwenda Kanaani. Sasa huyu Ruthu tunaona Naomi na mume wake kulipotokea njaa Bethlehemu, wakaamua kwenda katika nchi ya Moab kutokana na ile njaa iliyojitokeza. Na walipokuwa kule, Naomi na mume wake Maloni walikuwa na watoto wao wawili. Sawa? Haleluya. Wa kiume. Na walipokuwa kule, mmoja kati ya wale watoto akamuoa Orpa, mwingine akamuoa Ruthu. Lakini kilichotokea ni kwamba Naomi alifiwa kwanza na mume wake, lakini akafiwa na watoto wake wote, akabaki tu na wakwe zake wale wawili. Na wale watoto wa Naomi walikufa wakiwa bado vijana. Kwa hiyo wakati mwingine tunashangaa kwa nini Mungu anaruhusu hata vijana ambao ndio tulikuwa tunawategemea wanakufa. Njia za Mungu na mawazo ya Mungu ziko juu sana. Kuna tofauti kubwa kati ya njia za Mungu na njia zetu. Unaona yaliyompata Naomi hata alipoondoka kule kutoka nchi ya Moabu kurudi Bethlehemu, anawaambia msiniite tena hilo jina Naomi, kwa sababu maana ya jina ni kupendeza. Lakini mimi nilivyokuja hapa sipendezi tena. Niliondoka hapa nikiwa napendeza, lakini sasa hivi nimerudi nikiwa sipendezi. Hata mnaponiangalia utu wangu wa nje umechakaa. Sikuwa vile nilivyokuwa. Niiteni Mara. Maana yake Mungu ameruhusu machungu yanipate. Kabla ya kuondoka Naomi katika nchi ya Moabu, akawaambia wakwe zake, kwa sababu Naomi pia alikuwa ni mama mwema, kama wamama wema walioko kanisani ambao kwenye nyaraka wanaandikiwa ya kwamba wao ndio wana jukumu la kuhakikisha wanawalea mabinti katika njia iwapasayo. Alikuwa anaelewa maelekezo kuhusiana Na wale wakwe zake kwamba neno la Mungu linasemaje kuhusu hawa wajane walioachwa na watoto wangu. Maandiko yanasema, Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo kwenye nyaraka zake anasema mjane usimwandike mpaka ametimiza miaka 60. Chini ya miaka 60 kama mtu amefiwa bado anaweza kuolewa. Bado anamhitaji mume, kwa sababu tayari alishaingia kwenye ndoa. Ni vigumu sana kuishi bila mume. Kwa hiyo Naomi anawaambia wakweze, anawaambia sasa imefika wakati, ninawashukuru, tumeishi na nyie vizuri, mmeniheshimu, hata watoto wangu walipokufa na mume wangu alipokufa hamkuniacha. Ninashukuru kwa upendo wenu wa ajabu, mliendelea kunitia moyo. Lakini sasa wakati umefika wa mimi kurudi kwenye nchi yangu, Bethlehem. Bethlehem maana yake ni nyumba ya mikate. Na aliamua kurudi kwa sababu ile njaa ilishaisha, kwamba Mungu sasa ameshaipatia Bethlehem chakula. Akamwambia sasa mimi sitaweza kuondoka na ninyi, na sababu ninazo za msingi. Sababu mojawapo, ninyi bado mabinti mnahitaji kuolewa, na mimi hapa nilipo sina hata ndugu wenye watoto wa kiume. Pengine naweza nikasema tukienda huko nitawashawishi wawaoe. Kwa hiyo mimi ninachoona niwape uhuru. Mimi ninapoondoka nawatakia baraka za Mungu, mpate waume wema wawaoe kama ambavyo mlinitendea mimi mema, Mungu aendelee kuwatendea mema. Mimi naomba mniruhusu niondoke kwa amani. Maneno hayo kwa Orpa alikuwa anayasubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo wakati Naomi anamtamkia vile, kwenye moyo wake alikuwa anafurahia. Akasema wakati ambao nilikuwa ninausubiri sasa umefika. Huyu bibi angeendelea kukaa hapa, wanasema Waswahili, wanasema angekuwa ananiwekea kauzibe. Ndivyo wanavyosema vijana kwamba akiendelea kukaa hapa anazuia mimi nisiolewe haraka. Kwa hiyo baada ya kutamka yale maneno, Orpa pale pale akashukuru kwa baraka, akaondoka. Lakini cha kushangaza, Ruthu ambaye alimshangaza hata Naomi kwa kitu alichofanya, kwa uamuzi aliofanya. Ukisoma Ruthu 1:16 unaona ukiri wa Ruthu. Anamwambia na kumhakikishia Naomi ya kwamba popote utakapoenda sitakuacha. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakachokula chochote na mimi nitakula. Maji utakayokunywa yoyote na mimi nitakunywa. Sitajali. Kwa sababu inawezekana Naomi aliwaambia, Bwana, mimi ninavyoenda huko, si kule tumeondoka siku nyingi, kwa hiyo hata mazingira ya kule mimi sijui. Si wapi hakika ya maisha ya kule. Siwezi kuwapa assurance ya maisha ya kule. Kwa hiyo mimi mwenyewe naenda kule, mimi ni mgeni. Naenda kuanza tu maisha upya. Na Ruthu anamhakikishia Kwamba tutaenda pamoja. Ikitokea umekufa, utakapozikwa na mimi nitazikwa hapo hapo. Kikubwa zaidi, siri ya kumng'ang'ania Naomi, Ruthu anaiweka wazi. Anasema Mungu wako pamoja na haya majanga yote yaliyokutokea, lakini bado Mungu, nimemuona Mungu wako. Majanga haya hayawezi kubadilisha chochote kuhusu Mungu wako. Japo watu wamesema mengi kuhusiana na majanga yaliyokupata. Inawezekana wewe una nuksi, inawezekana wewe una mikosi, ndio maana mambo haya yamekupata. Nimeyasikia hayo yote, lakini ninachojua kwa muda ambao nimeweza kuishi na wewe, nimegundua ya kwamba yule Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, amekuwa pamoja nao. Na kwa sababu nimeona uwepo wa Mungu katika maisha yako, niko tayari kwenda na wewe, ili na mimi huyo Mungu wako awe sehemu katika maisha yangu. Njia zake na mawazo yake niko tayari kuyapokea. Na tunaona huyu Ruthu aliposhikamana na Naomi kwenda Bethlehemu, Mungu akamfungulia mlango akaolewa na Boaz. Na yule Boaz alikuwa kwenye ukoo wa Daudi. Na kwa sababu alikuwa kwenye ukoo wa Daudi, ukoo wa Daudi ndio uliokuwa uzao wa Yesu aliyozaliwa. Ukisoma huko kwenye Injili huko anaelezea ukoo wa Yesu. Utasoma hapo na Boaz anatajwa. Kwa hiyo na Ruthu akaweza kuingizwa kwenye ukoo wa Yesu, japo alikuwa ni mtu wa mataifa, akapenya. Wakala na kushiba wakafurahi. Wakati mwingine wakamfuata, wakaongezeka na wengine baada ya kusimuliwa. Maandiko yanasema ya kwamba wengi wakamfuata Yesu. Yesu akapata wafuasi wengi mno. Lakini kwa sababu mawazo ya Mungu na njia za Mungu si sawa na njia za wanadamu, Yesu akawadhihirishia mawazo yake na njia zake. Akawaambia, ninyi mnanifuata sio kwa sababu ya ishara. Mnanifuata sio kwa kuniamini kikweli. Mmenifuata tu kwa sababu ya chakula mlichokula mkashiba na kusaza. Anawaambia msikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali kitendeeni kazi chakula kisichoharibika ambacho ni neno la Mungu. Na maandiko yanasema wengi miongoni mwao wakaamua kurejea nyuma. Na ndiposa Yesu anawageukia wale wanafunzi wake ambao walikuwa karibu naye. Anawauliza, je, na ninyi mnataka kuondoka kama hao ambao wamefanya uamuzi? Na Petro anaamua kujibu kwa niaba ya wenzake. Anamwambia Yesu, sisi tunakuamini wewe. Tumeamini neno lako. Hatuna pa kwenda kwa sababu wewe tu ndio mwenye maneno ya uzima.
Maneno ya uzima ambayo tumeyasikia kutoka kwako hatuwezi kuyapata sehemu nyingine. Na kwa sababu hatuwezi kuyapata sehemu nyingine, hatuna pa kwenda, tutabaki hapa. Na kipaumbele chetu wakati tunakufuata haikuwa mikate. Wakarudi kule mwanzo. Hivi lengo la kumfuata Yesu ni nini? Yesu alipotuita, alituita kwa sababu ya mikate? Alituita kwa sababu ya samaki? Wakatoa wao wenyewe majibu ya kwamba walimfuata Yesu kwa sababu ya neno lake, na kwa sababu hiyo wako tayari kukubaliana na mawazo na njia za Mungu. Kwa hiyo wale waliobaki mpaka Yesu anapaa kwenda mbinguni ndio wakawa wameendeleza ile kazi ya Yesu baada ya kuwa wamepitia changamoto nyingi. Kwa hiyo hiyo ni mifano baadhi ya watu walioinuliwa na Mungu kupitia njia za Mungu na mawazo ya Mungu. Walikubaliana na njia za Mungu na mawazo ya Mungu, na haikuwa rahisi, lakini waliweza kufika kileleni. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo hapo tumeangalia mifano ya watu walioinuliwa na Mungu, mifano baadhi ya watu ambao Mungu aliwainua na wakawa mashujaa wa imani. Na jambo la kwanza tumeona njia anayotumia Mungu ni majaribu makali yenye maumivu. Hawa wote walipitia kwenye majaribu makali ambayo yalikuwa na maumivu, ambayo yangewafanya wafikirie, na wakati mwingine atakuwa na msongo wa mawazo, lakini bado kusudi la Mungu liliweza kutimia. Na walifanya hivyo kwa sababu Mungu aliona shauku au kiu au hamu yao ya kutokuwa chini au kutokuwa mkia na kuwa kichwa. Tunapoona Yakobo, maisha yake yanaonyesha ya kwamba tangu akiwa tumboni mwa mama yake hakutaka kuwa wa mwisho. Ndio maana tunaona hata wakati anazaliwa amesha overtakiwa kwenye mlango wa tumbo la uzazi, ameshapitwa na ndugu yake Esau, lakini bado akaendelea kung'ang'ania kisigino na hakukata tamaa. Alikuwa anatafuta tu nafasi, akapata nafasi akaitumia, kwa sababu alikuwa na shauku, alikuwa na hamu. Huwezi kuinuliwa kama huna hamu, huna shauku. Mungu anafanya kazi na watu wenye shauku. Ndio maana Yesu akasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashabishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Ukisoma kwenye Zaburi ya 42 mstari wa kwanza, tuko Zaburi anasema, nafsi yangu inamuonea shauku Mungu wangu. Yaani yeye anachotamani, atamani kitu kingine, anatamani tu uwepo wa Mungu.
Yaani akiwa na Mungu, hiyo ndio faraja yake, hiyo ndio starehe yake, sio kitu kingine. Lakini tunaona njia nyingine ambayo Mungu anaitumia kuwainua watu wake ni utii na unyenyekevu. Tunaona huyu Yakobo japo alikuwa ni mlaghai, alikuwa ni mjanja mjanja, lakini alikuwa ni na utii na unyenyekevu. Tunaona alikubali kutumika kwa Labani miaka 21. Sio jambo la rahisi, alafu kazi ngumu ya kuchunga. Huo ni unyenyekevu. Lakini hata Yusufu ambaye tumeona habari zake alistahimili majaribu na ndoto yake ikaweza kutimia. Ndoto yake ikawa halisi. Hata Daudi tayari tumeshaona habari zake, aliweza kuvumilia majaribu kabla ya kuwa mfalme. Lakini njia nyingine anayoitumia ni utayari wa kulipa gharama ya utii na unyenyekevu. Unapoamua kuwa mtii na mnyenyekevu, kuna gharama utakazolipa, sio tu hivi hivi. Tunaona Yakobo alilipa hizo gharama. Miaka 7 anategemea papewe Raheli, akapewa Lea, akaambiwa miaka 7 tena. Unafikiri asingekuwa mtii na mnyenyekevu angekubaliana na hiyo? Singeangazisha ugomvi. Kwenye Efeso 6:15 anasema kufungiwa miguu tayari tuupatao kwa injili ya amani. Luka 14:28 anasema ni nani anayetaka kujenga mnara? Yaani kama wewe una malengo ya jambo fulani, kwa nini usiketi na kupiga gharama na kuona kwamba unaweza kumaliza? Usije ukaishia njiani na watu wakaanza kukucheka wakaona aibu yako. Wale wakoma wanne na wao pia walikuwa na utayari wa kulipa gharama ya utii na unyenyekevu, kwa sababu walisikia sauti kwamba tuende kwenye kambi ya Washami, inahitaji utii na unyenyekevu. Wakawa nao huo utii, lakini utii na unyenyekevu ni lazima uambatane na kulipa gharama. Ndio maana wakasema tunajua kitakachotokea tukienda huko kwenye kambi ya Washami, wanaweza wakatuua, lakini wakituhifadhi hai tutamtukuza Mungu pia. Na kile walichokifanya Mungu akawa upande wao, mawazo ya Mungu yakawa upande wao, njia za Mungu zikawa upande wao. Mungu alichokifanya hata wao wenyewe wakastaajabu. Walipofika kule kwenye kambi za Washami, wanakuta yaliyotokea hata wao hawaelewi. Mungu akatumia, haleluya, zile hatua zao walizokuwa wanakanyaga, akaziongeza sauti, na zile sauti zikasikika kama magari ya jeshi. Na wale Washami kwenye akili zao wakaona ya kwamba inawezekana hao Waisraeli wamekodi majeshi ya kuja kuangamiza. Maandiko yakasema wakakimbia, wakaacha kila kitu. Washami wakoma walipofika pale wakakuta kila kitu, na kwa sababu walikuwa na njaa, wakaanza kula kwanza vile vyakula, wakachukua dhahabu, almasi, madini yote ya thamani wakaanza kuficha. Lakini baadaye wanasema tunachokifanya sio sawa, kwa sababu Mungu amefanya sio tu kwa ajili yetu, lakini leo ni siku ya habari njema, turudi tukawaambie na wenzetu kile alichokifanya Mungu. Tunapaswa pia kuwaambia watu habari njema, vile Mungu alivyokutendea, ule ushuhuda wako, jinsi alivyo Mungu alivyokutendea, Waambie watu wengine. Usiuonee ushuhuda wa Yesu Kristo haya. Maandiko yanasema yeyote atakayenionea haya mimi na maneno yangu, na mimi nitamwonea haya mbele za Baba yangu na malaika watakatifu. Sema ushuhuda wa kile ambacho Mungu amekutendea. Haleluya. Njia nyingine ambayo Mungu anatumia kuwainua watu ni hofu ya Mungu. Kisoma katika Mwanzo 28 mstari wa 15 tunasoma hivi: na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Kisoma pia kwenye Mwanzo 39 mstari ule wa 6 mpaka wa 12 tunasoma hivi: akayaacha yote aliyokuwa nayo mkononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake ila hicho chakula alichokula tu. Naye Yusufu alikuwa mtu mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Naona Yusufu kilichomfanya awe vile, alikuwa na hofu ya Mungu, hofu ya kumtenda Mungu dhambi. Na ile hofu ya Mungu ndio iliyomfanya awe mtenda haki. Unajua kuna vitu vingine tu vya kutafakari. Hebu angalia Yusufu anavyomjibu huyu mke wa Potifa. Tumeanza na kusoma kule kwamba huyo Potifa alimwamini Yusufu kupita kiasi, kama Farao huko mbele ambavyo alimwamini Yusufu. Yusufu aliaminiwa pia na Potifa. Maandiko yanasema hakumzuilia kitu chochote, vyote alimpa, lakini kulikuwa na sharti moja tu kwamba mke wake abaki kuwa mke wa Potifa. Na ndio maana anamwambia hakunizuilia chochote ila wewe, na kwa sababu wewe ni mke wake. Unajua maandiko yanatutaka kutenda haki. Unaona Yusufu dhamiri ilikuwa inamsuta. Anasema hapa nitakuwa nimefanya ubaya, na ndio maana anasema niwezeje kufanya ubaya mkubwa wa namna hii? Yaani mtu kaniamini, haniwekei mipaka, hanichunguzi chunguzi kama watu wengine wapelelezi. Hebu mwangalieni huyu mgeni, huyu Mwebrania, mwenendo wake uko vipi? Je, anakuwa na ukaribu na mke wangu? Je, anakuwa na ukaribu na wafanyakazi wangu hapa wengine? Sasa Yusufu anasema mimi nimeaminiwa na bwana wangu, mume wako. Kwa kufanya hili nitakuwa sijamtendea haki.
Mume wako, lakini vile vile nitakuwa sijamtendea haki Mungu. Unajua, unapomkosea mtu inabidi utengeneze na yule mtu, na unapomkosea mtu pia umeikosea mbingu. Ndio maana yule mwana mpotevu aliporudi kwa baba yake, anamwambia ile toba yake, anamwambia nimekosa mbele zako na mbele ya mbingu. Yaani nimekosa kote kote, lakini nimekuja nikiwa najua nimekosa. Wewe nifanye tu kuwa mtumwa wako. Na Mungu alipoona ile toba ya mwana mpotevu, Mungu pia alimkubali. Akaruhusiwa tena, Mungu akampatia nafasi ya pili kwa baba yake. Mawazo ya Mungu na njia za Mungu zikatimia. Yule mwana mpotevu akarudi katika nafasi yake. Unajua watu wengine wanapowatendea ubaya, ambapo watu ambao hawawatendei haki hawa, alafu sasa hivi inashangaza sana, hao hao ambao hawatendei haki watu wanawadhulumu haki zao. Wengine ni watawala, lakini ni hao hao pia wanajinasibu na hata kutaja maneno ya Mungu, hata kunukuu maneno ya Mungu ambayo wao wenyewe hawayatendi. Yaani watu sasa hivi hawana hofu ya Mungu. Yaani anaweza kumhusisha Mungu hata katika mambo yake ambayo hayafai, ya kutokutenda haki. Lakini tunaona Yusufu aliinuliwa kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu, na hiyo hofu ya Mungu ilimfanya kutenda haki. Lakini baada ya kutenda haki pia ile haki ilimgharimu. Alilipa gharama ya kutenda haki. Lakini bado Yusufu aliweza kufika kileleni. Lakini tunaona njia nyingine ambayo Mungu anaitumia kuwainua watu wake ni maombi ya nadhiri kwa Mungu na uaminifu katika kutimiza hiyo nadhiri. Tunapomwangalia Yakobo wakati akiwa na fimbo tu, mahali pale alipolala, akaona ile ngazi ambayo imetoka hapa chini mpaka mbinguni. Ukiendelea kusoma ile habari, unaona katika maombi yake kwa Mungu anaweka nadhiri kwa Mungu, anamwambia ikiwa Mungu utakuwa pamoja nami katika safari hii ninayoiendea na ukanifanikisha katika kila ambacho utakuwa umenifanikisha. Sasa hivi sina kitu, nina fimbo tu, lakini chochote kitakachopatikana nitakutolea 1 ya 10 ya mapato yangu yote. Kwa hiyo tunaona kuinuliwa kwa Yakobo pia kulitokana na ile nadhiri ambayo aliiweka na akaweza kuitimiza. Mungu akamuinua, akatumia kile kama kipandio kwenye ile ngazi ambayo ina vipandio vingi. Lakini tunapomwangalia pia Ana, alikuwa anajaribu. Maandiko yanasema Mungu alikuwa amelifunga tumbo lake ili asiweze kuzaa, ili asipate mtoto, na akawa ananyanyaswa na mke mwenza Penina. Mwanamke gani wewe uzai?
Umekaa kula tu hapa unajinenepea hapa. Anasimangwa wakati Penina yeye ana watoto, anaendelea kupata watoto. Akawa anaumia kwenye moyo wake. Yale maumivu yakamtengenezea mzigo. Akawa anashinda hekaluni akimlilia Mungu, akiutafuta uso wa Mungu. Na akaweka maombi ya nadhiri, akasema ikiwa Mungu utanifanikisha nikapata mtoto, mtoto huyo nitakutolea akutumikie, awe mtumishi wako. Na tunaona maandiko yanasema Mungu akafungua tumbo la Hana na akapata mtoto Samueli, na wakati ulipofika akampeleka hekaluni kama alivyokuwa ameahidi. Na Hana akawa ameinuliwa, anaungana na wanawake wengine ambao waliinuliwa na Mungu. Lakini ngazi iliyomfanya aweze kuinuliwa vile ni maombi ya nadhiri. Lakini tunapomwangalia Yakobo, tunaona ngazi nyingine iliyomfanya au njia iliyotumika kumwinua ni bidii ya kazi. Yakobo alikuwa ni mchapakazi hadi weka. Yaani alikuwa na bidii kwenye kuchapa kazi. Na maandiko yanasema utakapotia mkono wako, yani utakapofanya kazi nitakubariki. Na ndio maana Mtume Paulo anasema anapoandikia makanisa, anasema hata katika makanisa kusiwepo na watu ambao ni wavivu, hawataki kufanya kazi. Watu wa jinsi hiyo hawatakiwi hata kula chakula ambacho hawajakifanyia kazi. Hawatakiwi kukaribishwa kula chakula ambacho hawajakifanyia kazi. Na Mtume Paulo anasema mimi mwenyewe niliwapa kielelezo ya kwamba nilifanya kazi kwa mikono yangu ili nisimlemee mtu yoyote. Kwa hiyo unapoona Yakobo tunazungumzia habari zake kwamba Mungu alimuinua, mojawapo ya ngazi ilikuwa au njia ilikuwa ni bidii ya kazi. Haleluya. Lakini jambo jingine ni uvumilivu usio na mipaka. Unajua kuna mambo ambayo yanajitokeza kupima uvumilivu wetu. Na watu wanajaribiwa kwa vitu vidogo tu. Na maandiko yanasema mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Yaani Roho anaweza akabadilika kama upepo. Lakini watu wamejiwekea zile ibada za taratibu za liturujia. Anajua kuanzia saa fulani mpaka saa fulani tutakuwa tumeshatoka. Kwa hiyo muda ukifika watu wanakosa uvumilivu. Anaanza kuangalia saa. Alafu kwa kumkosea heshima mchungaji, wengine wanaanza kumpa ishara. Hivi. Sasa mchungaji amesimama pale anamwakilisha Mungu. Huwezi kujua siku hiyo Mungu amemuongoza vipi. Mtu alivumilia lakini amefika mahali uvumilivu umeisha. Sasa huo uvumilivu unaoishia njiani sio njia ambayo Mungu anaitumia. Njia anayoitumia Mungu kumpandisha mtu ni pale anapoona huyu mtu yuko tayari kuvumilia mpaka mwisho. Na ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 24:13 anasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Na unakuta mtu anakosa uvumilivu kwa mambo tu ya mwili, anayoyakimbilia huko ni mambo ya mwili ambayo hata kama ikitokea ametoka tu hapo pumzi yake ikaondolewa, bado yale aliyokuwa anayakimbilia haiwezi kumsaidia chochote. Wengine wanakimbilia kwenda kufungua maduka yao, wanaona wanapoteza biashara, Lakini Yesu aliwaambia, kuna yule tajiri, kuna ule mfano yule tajiri. Yule tajiri mwaka huo akavuna kuliko miaka yote, akafurahia mavuno. Ah, wonderful. Sijawahi kuvuna kama hivi. Ninapoangalia haya mazao, hata ghala zangu hizi hazitoshi tena. Akasema nitavunja hizi ghala, nijenge ghala kubwa zaidi, nivune mazao yangu, niyaweke kwenye ghala, nile, ninywe, nifurahi. Lakini sikia kile ambacho aliambiwa na Yesu. Aliambiwa, wewe unapanga, wewe una njia zako, na hayo ni mawazo yako. Lakini hayo mawazo yako na njia zako unazopanga ni tofauti, kuna tofauti kubwa sana na njia za Mungu na mawazo ya Mungu. Sasa kama hujui mawazo ya Mungu usiku huu wa leo, tena sio kesho, usiku huu wa leo, kama sasa hivi ni mchana, inasubiriwa tu usiku uingie, alafu roho yako ichukuliwe. Sasa swali, hivyo vitu unavyovitanguliza badala ya Mungu vitakuwa ni vya nani? Unaposema utakula na kunywa na kufurahi, ni kweli utakula na kunywa na kufurahi wakati roho yako inatakiwa iondolewe? Na Yesu alitoa huo mfano kuwafundisha wanafunzi wake, akawaambia, jilindeni na choyo, kwa maana uzima wa mtu hautokani na vitu alivyo navyo. Uzima wa mtu unatokana na neno la Mungu alilolijaza katika moyo wake. Kwa sababu maandiko yanasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Mungu tu ndilo litakalosimama. Na watakaostahimili ni wale wenye neno la Mungu, waliosimama kwenye neno la Mungu na hawajakubali kuyumbishwa na mambo ya dunia hii. Hawajaipenda hii dunia pamoja na mambo yaliyomo. Ndio maana Yohana mtume kwenye nyaraka zake anasema msiipende dunia na vitu vilivyomo ndani yake. Kwa sababu mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Unaposhindwa kuvumilia mambo ya Mungu, inaonyesha mapungufu ya upendo ulionao kwa Mungu. Kwa sababu amri kuu kuliko amri zote, ya kwanza, umpende Bwana Mungu wako, na ya pili ni kumpenda jirani. Jirani inaweza ikawa ni mambo yanayokuhusu wewe au yanamhusu mtu mwingine. Mambo yanayomhusu mke wako, mambo yanayomhusu mume wako, mambo yanayomhusu nani, binti yako, mambo yanayomhusu kijana wako. Lakini Mungu anataka utangulize kwanza mambo yake. Na kanuni iko wazi kwenye Mathayo 6:33 inasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Mungu hutumia pia njia ya uvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Mungu akitupa neema wakati mwingine tutaendelea kuangalia zaidi hivi vipandio au njia na mawazo ya Mungu anayoyatumia kuwainua watu wake. Haleluya. Na yeyote atakayefuatilia hili somo, kama anahitaji kweli Mungu amwinue, kama anahitaji kweli neno lile lililoandikwa kwenye Zaburi ya kwamba Mungu wainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaketisha na wakuu. Atafanya hivyo. Kama ambavyo tumeona mifano baadhi ya watu ambao Mungu aliwainua kwenye Biblia. Tumeona Mungu alimuinua Ibrahimu, tumeona Mungu alimuinua Isaka, tumeona Mungu alimuinua Musa, tunaona Mungu alimuinua Yusufu, tumeona Mungu alimuinua Daudi, tunaona Mungu amemuinua Ruthu na mashujaa wengine wa imani. Kama amefanya hivyo kwao, atafanya hivyo pia kwetu, ili mradi tu sisi tukubaliane na mawazo, tuwe ni watu wa kujikana, tuwe tayari kukubaliana na mawazo na njia za Mungu. Ndio maana mwimbaji mmoja akaimba akasema, mapenzi yako yafanyike, mimi ni mfinyanzi, wewe ni mfinyanzi, nami nitoe. Mimi ni udongo, wewe ndiwe mfinyanzi. Unifinyange upendavyo, mimi tayari naja kwako. Sehemu nyingine Mungu anasema yeye anapendezwa na moyo uliovunjika na kupondeka. Unaposikia neno la Mungu, huo moyo Mungu hata udharau. Moyo wenye hofu ya Mungu kama ulivyokuwa moyo wa hawa mashujaa wa imani ambao tumesoma habari zao. Japo alipita katika majaribu na mitihani mingi, lakini bado walikubaliana na njia na mawazo ya Mungu. Huwezi kufanikiwa kama utaendelea kung'ang'ania mawazo yako, kama utaendelea kung'ang'ania njia zako. Maandiko yako wazi yanasema iko njia inayoonekana kuwa sawa machoni pa mtu. Hiyo njia au hizo njia unazotumia unaweza ukaona ni sawa, na inawezekana unaona zinakufaidia sasa hivi, lakini mwisho wake utajuta. Mwisho wake ni majuto. Kwa hiyo ni heri kukubaliana na njia na mawazo ya Mungu, kama ambavyo tumeona hawa mashujaa wa imani waliweza kukubaliana na Mungu alibariki neno lake. Shangilie Mungu zaidi. Shangilie Mungu zaidi. Haleluya. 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 Mungu ni mwema. Makusudi yake yanaendelea kutimizwa katika maisha yetu kama ambavyo amekusudia. Tuweze kusimama kumshukuru Mungu na kulipokea neno lake. Tawatamkia maneno ya baraka. Kwa kuwa umemchagua Mungu ili aongoze maisha yako ya kiroho na kimwili, Mungu huyu uliyejimimina kwake atakubariki na kukulinda. Atakuangazia nuru ya uso wake na kukufadhili. Tena atakugeuzia uso wake na kukupa amani. Tushirikiane kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja nasi sasa na hata milele. Amen.